Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Swala la Inonga likoje? Kwa sababu jana ulisikika baada ya mechi kwamba hakuvunjika, lakini ulisema utatoa taarifa rasmi baadaye. Nini ambacho kinaendelea? Amekumbwa na nini na atakuwa nje kwa muda gani?
Na ni kweli hajavunjika, amepata kidonda pale ambapo alikanyagwa na mchezaji wa Coast. Amepata kidonda ambapo jana alipatiwa huduma bora sana pale hospitali ya Temeke, akashonwa nyuzi kadhaa, na jana ile ile akaruhusiwa kurejea nyumbani kwake akiwa na hicho kidonda. Kwa hiyo kwa sasa anaendelea kuuguza kidonda. Ni jambo la kumshukuru Mungu ya kwamba hajavunjika, ni kidonda tu ambacho kinatibika vizuri. Sasa lini atarejea tena uwanjani? Tunasubiri ripoti ya leo ya madaktari baada ya kumfanyia dressing ya kwanza, ndiyo ambayo itatoa taswira lini Henock Inonga Baka atarejea kazini. Malengo yetu kama taasisi yanafanikiwa, yanafikiwa. Tunashinda mchezo wa tatu, tunakusanya alama 9. Maanake ni kwamba ile kampeni yetu ya kukusanya alama 3 kwenye kila mchezo inafikiwa kwa 100%.
Lakini naona mashabiki licha ya kwamba wamegawanyika, wengine wanapongeza, lakini wengine wanaona kama bado haitoshi hivi, mlistahili kushinda zaidi ya goli hizo tatu, kama vile wanaona bado mambo hayajakaa sawa sawa.
Ya, unajua mtu anapotazama mpira ama anapokwenda uwanjani anakuwa na matarajio yake. Matarajio yake ni kwamba huyu tunakwenda kumfunga goli nyingi leo, huyu amejiozea, tunakwenda kumpelekea moto hasa hasa. Sasa unapomfunga ukaishia goli 3, pengine anaona kama matarajio yake hayajakuwa, kwa hiyo kuanzia hapo anaanza kulaumu. Lakini yote kwa yote lazima tuheshimu mpira wa miguu. Ushindi wa goli 3 ni ushindi mkubwa kweli kweli. USM Alger amekuwa bingwa wa Afrika kwa kumfunga Al Ahly na goli kamoja. Kwa hiyo lazima watu tutambue kwamba mpira wa miguu una maisha yake, sio swala la kutamani na swala la kupenda. Japo ni kweli kwamba ukimpata mtu kibonde amesinzia sinzia kwenye mechi, mfunge hata goli 100 kwa sababu raha ya mechi sawa. Lakini yote kwa yote ni kwamba unashukuru ulichokipata, unaangalia kina faida gani, umechukua alama 3, unasonga mbele.
Hebu swala la Inonga likoje? Kwa sababu jana ulisikika baada ya mechi kwamba hakuvunjika, lakini ulisema utatoa taarifa rasmi baadaye. Nini ambacho kinaendelea? Amekumbwa na nini na atakuwa nje kwa muda gani?
Na ni kweli hajavunjika, amepata kidonda pale ambapo alikanyagwa na mchezaji wa Coast. Amepata kidonda ambapo jana alipatiwa huduma bora sana pale hospitali ya Temeke, akashonwa nyuzi kadhaa, na jana ile ile akaruhusiwa kurejea nyumbani kwake akiwa na hicho kidonda. Kwa hiyo kwa sasa anaendelea kuuguza kidonda. Ni jambo la kumshukuru Mungu ya kwamba hajavunjika, ni kidonda tu ambacho kinatibika vizuri. Sasa lini atarejea tena uwanjani? Tunasubiri ripoti ya leo ya madaktari baada ya kumfanyia dressing ya kwanza, ndiyo ambayo itatoa taswira lini Henock Inonga Baka atarejea kazini.
Sawa, tumemsikia vizuri kabisa Ahmed Ally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kile ambacho amekizungumza na hali halisi ya Henock Inonga mpaka sasa.
Kijana wa Coastal Union kaomba radhi jana baada ya mchezo kumalizika. Nikaona kama
Na tunaweza pia tukamsikiliza hapa, sio vibaya kwa kile ambacho alikizungumza.
Sawa sawa, wakati unamweka sawa sawa hapo.
Huyu hapa. Tumsikilize alichokisema. Yes, huyu hapa.
Nitangulize neno la samani kwa sababu kila muungwana akivuliwa nguo anachutama. Mimi binafsi sikutegemea vile, wala sijawahi kufanya kitendo hicho kabla. Kwa hiyo binafsi imeniumiza na imenisikitisha sana. Nichukue fursa hii tena na tena na tena kuomba tena radhi, kwa sababu mimi si muumini wa watu kufanyiana vitendo vibaya.
Haya, kaishia hapo.
Huyo ni Haji Ugando. Yeye moja kwa moja ameomba radhi. Sasa siona kama kuna, naona kama imetulia sasa, mjadala umetulia kidogo. Mtu akishaomba radhi si inatosha?
Mjadala umetulia, lakini haliwezi kuachwa kuzungumzwa. Ili kukumbusha pia hata wakati mwingine.
Tunu, Nimekuelewa.
Umenielewa?
Na mimi nianzie hapo.
Tiga utanisaidia hapa.
Naam.
Mimi nilivyoona ile foul kiukweli, niliona foul ya mpira.
Yes. Yes.
Yaani ni foul ambayo mtu anaweka, unaweka, yani ni foul ambazo nimeshaziona sana. Kimetokea bahati mbaya yule kaumia, lakini inavyochukuliwa. Yaani kama huyu mtu kafanya kitu cha ajabu mpaka imempelekea mwenyewe kuona basi angalau hata niombe tu niombe radhi na vitu kama hivyo. Lakini nimeona foul za namna ile nyingi tu kwenye mpira.
Ya, cha kwanza ninachoweza kusema faulo yake ilikuwa ya kimichezo kabisa. Hakukuwa na dhamira ya makusudi ya kumuondoa mwenzake kwenye karia, kwa sababu zipo rafu ambazo unaweza kumuondoa mtu kwenye karia.
Dhamira ya dhati kabisa,
Jemedari atakuwa anawakumbuka kaka zetu wakubwa ambao kabla si ya kuanza kucheza kwenye top level tulikuwa tunawaona na kuwashuhudia shamba la bibi na kwingineko, akina Salum Kabunda Ninja kabisa. Unaona huyu amedhamiria ni Msudani huyu, baba wa huyu kijana Hassan
Ninja Msudani.
Kabunda.
Kabunda yuko
Yes.
Kabunda, yeah.
na Mungo. Unakuta wamedhamiria na wanaambizana kabisa, bwana, kwenye mechi yetu wewe mtoto usipite kwangu. Wanaambizana na inakuwa kama kisasi mnapokutana kwenye mchezo. Lakini kwa ile kilichofanyika jana ni foul ya kiwa na michezo kabisa. Bahati mbaya tu imemkuta mlinzi kutoka kwa mshambuliaji, ndo hapa ambapo imewatatiza walio wengi, kwa sababu mara nyingi washambuliaji ndo wanachezewa, yes, wanachezewa wao.
Wanachezewa wao.
Na ndio maana nasema ukitizama tu unaona kwamba ilikuwa kimpira. Na labda tuseme kwa utandawazi wa sasa, mara nyingi sana huwa wanawahi kwenye mitandao ya kijamii kuomba radhi, na ukiona mtu anaomba radhi ya jambo katambua kosa lake yule kama binadamu. Na sijui pia kama wenzangu mmefuatilia, huyu kijana anaitwa Hija Ugando, lakini mara nyingi sana media zinamuita Haji Ugando. Sasa mimi nitumie Hija. Ukiona amefikia pahala kuomba radhi, ametambua alikosea kibinadamu ndani ya mchezo, lakini watu wengine wanaifanya kama issue kubwa kwamba kulikuwa kuna dhamira labda kutaka kumpunguza mchezaji upande wa Simba, ni kama ni iko kwenye game plan, lakini hapana, kilichotokea yes, kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Ni tamaduni ambazo zipo.
Ni football unajua sio kama pool table unajua. Yaani wewe unakaa huko na mimi nakaa huko tunacheza, au sio bao. Sio, umeelewa kwamba mnaweza au mdako.
Au mdako.
Yani unajua nasema sio kama pool table, yani unacheza kwa zamu. Unacheza wewe ukimaliza anacheza mwingine. Hii tu shoti. Football. Jamani, mimi nataka kuongeza kidogo. Mpira bana ni mchezo wa contact.
Yeah.
Nyakati zote mtagusana, mtakutana.
Lazima mgusane.
Kuna vitu ambavyo moja kwa moja tunakwenda kuvilaumu, vitu vinavyofanywa kwa mitazamo ya makusudi. Tulimlaumu Chama hapa alipokuwa anamkanyaga mtu hana mpira au mpira mwamuzi ameangalia huko anamkanyaga. Tulimlaumu Serge wa Pascal alipomkanyaga Nchimbi, si ndio?
Yeah.
Tulimlaumu Inonga mwenyewe, tulimlaumu alivyofanya reckless play ile ya Salma Abubakar.
Hata mwenyewe Inonga. Yes.
Sure boy.
Tulimlaumu
Ziko nyingi.
amewahi kulaumika hapa nani mwingine huyu? Watu wanaopiga kwa makusudi. Mlaumu Faisal Salum akiwa Young Africa alimpiga mtu kwa makusudi.
Na hata ile nani kama mnakumbuka Bernard Morrison.
Tulimlaumu. Kwa hiyo Bernard Morrison kwa kupiga mtu yuko chini unamkanyaga kwa makusudi, tunalaumu na tunasema huo ni ushamba.
Yeah. Inatokea.
Sawa. Inapotokea tatizo kwa watu kwenda kugongana juu, contact juu au chini, unaangalia na situation ilivyokuwa. Mtu ameenda kumkita mwenzie kwa makusudi, tunamlaumu. Lakini inapotokea nusu kwa nusu, watu wanakwenda kugombea mpira, ikitokea ajali yoyote, hizi ajali za kwenye mpira ziko za namna hii, ziko nyingi. Bwana mdogo, mimi jana sikuona kama kulikuwa na dhamira ya moja kwa moja ya kutaka kwenda kumvunja Inonga, kwenda kumfanyia, yani ilikuwa ni nusu kwa nusu, kila mmoja anaingiza mguu wake achukue mpira. Yes, let's say yule alikuwa hataki kucheza mpira, lakini alikuwa anataka kwenda labda kupiga kibuyu. Imetokea bahati mbaya, huyo amepiga mpira amemgusa mwenzie.
Amgusa.
Sawa.
Watu wanasema ngere.
Na ndo mpira, ndo mpira shehe. Kama utaki kaa nyumbani kwenye kiti chako uone kama kuna mtu anakuja kupiga nge. Uone kama ukicheza bao amtopishana.
Uchambue mchicha.
Nimeona watu wanakumbusha na ile ya juzi alofanyiwa Lomalisa,
Yeah.
Na Manyanya, Hashim Manyanya.
akashindwa baadaye, ile ya Hashim na hii ya jana. Inaonekana kama ile ya Hashim ilikuwa mbaya zaidi kuliko hii ya jana.
Na unajua sasa pia alafu unaona sasa ile ilikuwa mbaya zaidi kuliko hii, lakini huyu amepata ajali kubwa, ameumia zaidi kuliko ni yule.
Yule baadaye, lakini na yeye mwenyewe alishindwa kuendelea, unajua alicheza cheza kila unaona
Ukatoka. Hiyo nafasi ya kucheza tu inaonyesha kwamba wewe ulipata nafuu.
Yeah.
Huyu mwenzio
Kweli.
Pale pale ameshinda.
ile baada ile blow imeshindikana.
Yeah.
Niangalie Uganda.
Yeah.
Ushanielewa eh? Na ndo mpira ulivyo.
Hatari.
Unaweza ukapigwa blow ndogo tu ikakuvunja mguu. Unaweza ukapigwa blow kubwa ukatoka pale watu sema yule hajatoka. Siku moja Aishi Manula akakata upepo pale, kenda kukutana na mtu juu. Si ndio?
Ambulance imeingia katoka, lakini baadaye imeenda ametibiwa wala yule mtu hatukumlaumu kwa sababu ilikuwa ni juu, watu wamekwenda wamegongana, wanataka mpira imetokea ajali, lakini kuna ajali zingine watu wanazitengeneza.
Yaani wale mpira haupo, hafuati chochote, anafuata mguu.
Yes.
Nimeshangaa mimi kuona watu wanaifanya as if kosi walikuja kutaka kuwapunguza Simba au kumvunja mtu mguu.
kwa kukandamiza kabisa
Come on.
Yaani azifu mtu ameingia uwanjani na panga kamkata mtu yani.
Ile ilikuwa ni bahati mbaya. Ilikuwa ni bahati mbaya ambayo imemkuta Hija na mwenzie Henok. Na mimi sitaki pia wala sipendi kuona comparison hizi tunazoziweka. Watu wanasema huyu ana malipo hapa hapa duniani.
Watu wamechukua hiyo kama
Watu wamefika huko.
Mashabiki wao wanacheza na mashabiki. Mashabiki ni hatari.
Na hawa wote ni wadogo zetu.
Sawa, tutarudi hapa mwanamichezo. Asante sana kwa.